Alafu utamile mbogi memesi ama unasikia ai hata si matanga bwana. Mazishi vile nyama ile hata ile ni kama game ya Arsenal na Man U. Mazishi na misa aje nyama. Unaona? That shows that
Zayo World Tales and Stories. It's story time.
Kisii mambo vipi? You know, in the past I used to think that watu wanaogopa heartbreak sana. But the way watu wanaogopa kifo hapa nje. But you know, funny thing about life, one man's loss is another man's gain. For example, kwa funeral, unaona? For the family, it's a loss. But for the mourners, it's a gain. Ask me how. Okay. Ukitaka kujua how, enda tu kwa mazishi, alafu utamile mbogi memesi ama unasikia ai hata si matanga bwana. Mazishi vile nyama ile hata ile ni kama game ya Arsenal na Man U. Mazishi na misa aje nyama. Unaona? That shows that unaona, in fact mimi kitu niko sure all these funerals in Africa kama hakungekuwa na chakula familia ingekuwa inazika mtu wao peke yao. Because for mimi personally, mimi kitu kinachokua kwa matanga ni food. Now tell me why I should cook at my own house na kuna chakula ya bure huko, unaona? Now there is this difficult task inakuanga. Kwanza ushaipea mtu kitu yako alafu akakufa ikiwa kwa mikono yake. The toughest task inakuanga going to collect that your belongings from the family of the deceased, because in Africa kuna na sheria moja. Mtu akikufa within the family there is that habit ya kushare the belongings of the deceased. Now there is this one friend of mine, Benjamin Musmari. You know, Musmari is a very good friend of mine, and Musmari is that friend who takes everything literally. Now on this fateful day, Musmari demu yake alimpigia simu akamwambia, we honey, yes darling, so siku hiyo unitembelee na kitu na Nairobi. Na unajua mapenzi ya ushago, ukiinga tu demu yake na Nairobi, unaweza enda 5 years kama mjaona. So Musmari kucheki kwa wardrobe yake, luku hakuna, ndula hakuna. Kumbe alipeana kwa Nyakora. Nyakora is dead. Damn it. Musmari akasema, mimi hata mrie, I'm going for my clothes. Musmari akafika. Funny thing ama coincidental, ilikuwanga ni siku ya contributions. And this MC Ushago anakuwa na madharau sana. Ukienda kwa contribution kama umevaa vizuri, umevaa suti, wanajuanga, ai, huyu jamaa ako na pesa na amekuja kutusupport. But now ukienda kama umevaa recha recha kama mimi, wanasema huyu jamaa hata ni chakula amevaa. So now Musmari came. Musmari kufika kwa gate kusikia akaangalia, ai, Mr. Uruto 500. Zephania Nyakundi 1000. Ai, Musmari was like, kuangalia kwa mfuko ni tissue tu ako nayo. So Musmari akasema acha tu niende. Musmari akaingia. MC akaanza ujinga, we, yes Musmari from village of Nakuru, we are seeing you there. We hata in fact usikuje, we enda tu jikoni, kuna nyama, watakuwekea nyama. Tunajua ni chakula imekuleta. Musmari akasema chakula nayo siwezi kataa. Mimi kitu imenileta hapa ni nguo, but food, jumenipea food siwezi kataa. Musmari akafika jikoni, akawekewa sahani zake mbili, akasema mimi hata mnipe chakula, kitu imenileta hapa ni nguo. Okay. Musmari is that friend who takes everything literally. Halafu akagonga food kisha akaenda kwa the sitting room. In sitting room hapo ndio the familia ilikuwa wanaenda kupanga on the death, funeral and the such plannings. Musmari akafika. Ingia kwa room, macho yote kwake. Kisha familia ikaulizana, we, unajua mtu? Simjui. We, unajua mtu? Sasa Musmari was like, who are you? Na umekuja kufanya nini hapa? But funny thing, in every family there is that one uncle who takes everything literally. Kila familia kuna yule uncle moja mlevi lakini roho safi. Unaona? So now, as Musmari was trying to figure out what to say, ango ya huyo the deceased, ango ya Nyakundi akakuja. Amevaa viatu za Musmari, nguo za Musmari. Then Musmari was like, we, what are you here for? I'm here for my, ai. Sasa kitu umekujia ango ya mkufi ndiye amevaa. Sasa unajua it's very shameful. Then Musmari akasema, no, I am here for my clothes and I know what has brought me here. So I am here for my akashindwa kusema tu huyo ango amevaa kitu amekuja. I'm here for my ango. Damn it, then you guys see you next week.
Please like, share, and subscribe.